Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Shukrani za dhati ziende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kwa mtume wetu Muhammadin al-Mustafa sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Kiislamu na usiye Muislamu unayenitazama kutoka popote pale ulimwenguni, mada yetu ya leo, kwa kuwa tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Dhul Hijja, basi tutagusia walau kwa uchache mambo muhimu sana ambayo yalipata kutokea katika mwezi huu, hasa kwenye hili kumi, masiku haya 10 ya Dhul Hijja kuelekea katika siku ya sikukuu ya Eidul Adha ama Idi ya Kichinjo. Ndugu yangu Muislamu, kuna fadhila nyingi sana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Dhul Hijja. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake siku ya kwanza ya Dhul Hijja ama siku ya kwanza ya mwezi huu wa Dhul Hijja ambao ni mfungo mosi, ni siku ambayo mzee wetu Adamu alayhi salatu wassalam alisamehewa makosa yake. Makosa yepi? Ni yale ambayo yeye na mama yetu Hawa walipokuwa peponi waliusogelea ule mti ambao Mwenyezi Mungu aliwakataza msiusogelee na wala msile matunda yake. Basi sheitani akatumia fursa ya kuweza kuwahadaa na kuwalaghai, wakajikuta kwamba wameusogelea ule mti na wakatenda kosa ambalo Mwenyezi Mungu aliwakataza. Mwenyezi Mungu akawakasirikia, lakini kwa kuwa wao ni waja na walijitambua kwamba wao ni nani na Mungu ni nani, wakamwomba Mwenyezi Mungu msamaha waliposema rabbana innana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ewe Mola wetu, sisi ni waja wako, tumezidhulumu nafsi zetu, tulihadaika, tulilaghaiwa, tulidanganywa, tulipewa ahadi za uongo, tukajikuta tunatenda kosa, tunakwenda kinyume na sheria uliyotuwekea, tukajikuta tunafanya lile ambalo wewe litakukera. Tumezidhulumu nafsi zetu. Wa illam taghfir lana, na wewe ndiye Mola wetu, usipotusamehe wewe na kutughufiria, watarhamna, usipotuonea wewe huruma, lanakunanna minal khasirin, hakika sisi waja wako tutakuwa ni wenye kupata hasara, tutakuwa ni wenye kupotea. Inasemekana katika hadithi au kama qala alayhi salam, siku ya kwanza ya mwezi Dhul Hijja ndiyo siku ambayo Nabiullahi Adamu alayhi salatu wasalam na mama yetu Hawa walisamehewa dhambi zao. Pia ikasemwa katika hadithi, yoyote atakayefunga katika siku ya kwanza ya Dhul Hijja na kumwomba Mwenyezi Mungu maghfira, basi Mwenyezi Mungu humsamehe dhambi zake zote. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu anatupenda. Mwenyezi Mungu alipotuleta hapa duniani akatuwekea na mazingira mbalimbali ya kuweza kuwa karibu naye, akatutengenezea mazingira sisi ya kuweza kujitengenezea njia yetu ya kuelekea peponi. Akatupa fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akatupa fursa ya huu mwezi wa Dhul Hijja, akatupa fursa mbalimbali ili mwanadamu atumie fursa hizo ipasavyo aweze kuipata rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa fursa ambayo Allah ametujalia ni hii tuliyokuwa nayo ndani ya huu mwezi mtukufu wa Dhul Hijja. Kama afya yako inakuruhusu, kama siha yako iko sawa, basi tumia masiku haya. Siku ya pili ya mwezi wa Dhul Hijja ndio siku ambayo Nabiullah Yunus alayhi salatu wassalam alijibiwa dua yake. Nabiullah Yunus ni nabii ambaye baada ya kuwahubiria watu wake kwa miaka kadhaa na kuona hawakumuelewa, akaamua yeye mwenyewe kwa utashi wake kuhama mji na kwenda mji mwingine. Na alipokuwa akihama alitumia chombo ambacho ni jahazi, lakini kuhama kwake kule hakukumpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matokeo yake ni stori ndefu na ni stori maarufu. Matokeo yake akatupwa ndani ya bahari, akaja akamezwa na samaki chewa. Alipokuwa ndani ya tumbo la samaki alikuwa akimdhukuru na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu aweze kumnusuru. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, laula annahu kana minal musabbihina lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Huyu Nabiullah Yunus, laiti kama asingekuwa wale wenye kunisabihi mimi, Allah anasema laiti kama asingekuwa miongoni mwa wale wenye kunitaja mimi mara kwa mara na kunikumbuka, basi angebakia katika tumbo la samaki mpaka siku ya Kiyama, mpaka siku ya kufufuliwa.
Lakini kwa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya masiku matatu, katika riwaya nyingi kama ilivyoelezwa, baada ya masiku matatu Nabiullahi Yunus aliweza kutoka katika tumbo la yule samaki, kwa maana yule samaki alisogea mpaka karibu na pwani akamtema akiwa hai mzima. Ni siku gani? Riwaya zinatuambia ilikuwa ni siku ya pili ya mwezi wa Dhul Hijja. Hebu tizama utukufu wa huu mwezi, tizama speciality ambayo ipo katika huu mwezi. Kwa nini siku kama hii, ndugu yangu Muislamu, ikupite? Yapo mengi ya kuelezea, naomba niruke kidogo ili nisikuchoshe. Siku ya tisa ni siku ya Arafa. Kisimamo cha Arafa ni jambo refu sana kulielezea, ni somo pana sana kulielezea. Arafa ni nini, imekuwaje, kwa nini wanasimama katika siku hii ya tisa? Lakini tunaambiwa atakayefunga, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hata wewe Muislamu ambaye upo katika nchi yoyote ile duniani unayenisikiliza hivi sasa, atakayefunga katika siku ya tisa ambayo ni siku ya Arafa, hadithun sahihi inasema kwamba dhambi za mwaka uliotangulia na dhambi za mwaka unaokuja zote zitakuwa maghfuru, zote zitakuwa ni zenye kusamehewa. Tizama hii fursa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Siku ya 10 ni siku ya kuchinja. Tunafuata sunna ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, siku ya kuchinja. Hadithi zinatuambia kwamba atakayechinja katika siku hii ya 10 ya mwezi mtukufu wa Dhul Hijja, lakini pia akatoa sadaka, basi husamehewa dhambi zake yeye pamoja na jamaa zake. Hii yote ni rehma Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Rahmanun Rahimu, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, mwenye mwingi wa rehma. Ndugu yangu Muislamu, itumie fursa hii ipasavyo kwa kulizingatia hili na kwa kuona umuhimu wa huu mwezi tuliokuwa nao, kwa kuona umuhimu wa hizi siku 10 tulizokuwa nazo binafsi pamoja na uongozi wangu hapa kituoni kwangu Sinza Mori, mtaa wa Mbogo, nyumba namba 7, tukaona haya masiku yasitupite patupu. Kufunga unaweza ukafunga, unaweza ukafunga ukiwa nyumbani kwako, unaweza ukafanya ibada nyingine ukiwa nyumbani kwako, lakini tukasema hapana, tutenge siku moja sote kwa pamoja tukusanyike na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba toba ya madhambi tuliyokuwa nayo. Nafsi yako ndugu yangu Muislamu inajua imeshafanya mangapi ya kumkera Allah. Nafsi yangu hapa ilipo inafahamu nimeshafanya mangapi ya kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengine ya dhahiri, mengine ya siri. Ikiwa nafsi inajidanganya kwamba hakuna anayeniona, ilhali tunajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna pazia kati yake na chochote kile ulimwenguni. Kwa hiyo sote tunafahamu mangapi tumeshayafanya ya kumuudhi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Tukaona tutenge siku maalum, na siku hiyo itakuwa ni siku ya 9, siku ya Arafa, siku ya 9 ambayo kwa mahesabu yetu hapa Tanzania biidhnillahi Allah akijalia inaweza ikaangukia siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu asubuhi wote tutafunga, tutaamka na saumu, lakini pia tutakusanyika hapa kituoni kwa ajili ya dua maalum ya kumwomba Mwenyezi Mungu maghfira na tauba, lakini pia kuziwasilisha shida zetu, kutumia fursa hiyo hiyo kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha na kuwasilisha matatizo yetu kutokana na utukufu wa hiyo siku, kutokana na utukufu wa hizo nyakati, tutawasilisha matatizo yetu kwa Allah Tabaraka wa Taala. Lakini pia kutakuwa na nyongeza. Nyongeza hiyo ni kwamba dua hii hatutoifanya peke yetu. Dua hii tutawaomba vijana mayatima. Wote tunajua uzito wa dua ya hawa vijana mayatima watakaponyanyua mikono yao na kumlilia Mwenyezi Mungu. Tutaomba vijana mayatima waje hapa kituoni kwetu washiriki nasi siku hiyo ya Jumatatu asubuhi sawa na siku ya Arafa hapa hapa kituoni kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu na kumlilia shida zetu. Lakini pia Allah akijalia tutachinja kwa ajili ya kutoa sadaka. Yoyote yule ndugu yangu Muislamu, popote pale ulipo ulimwenguni, na we unatamani kushiriki katika dua hiyo, lakini pia unatamani kushiriki katika kuchinja ili sadaka ile iende kwa maskini, mafakiri na mayatima, wasiliana nasi katika hizo namba zetu. Kama una chochote cha kuwasilisha kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya wazee wako waliotangulia mbele ya haki, kwa ajili ya wewe mwenyewe, chochote cha kuwasilisha.
Ili tuweze kutimiza lengo la kuchinja katika siku hiyo, siku adhimu. Basi wasiliana nasi katika namba hizo, au fika wewe mwenyewe hapa hapa kituoni. Dua hiyo haitokuwa dua kwa ajili ya jumuiya, dua hiyo itakuwa ni kwa ajili ya watu maalum. Dua hiyo ni kwa ajili ya watu maalum. Watu hao maalum wanawezaje kushiriki na watashiriki vipi wakihitaji? Hata wewe unaweza ukawa miongoni mwa hao watu maalum. Ukihitaji unaweza ukashiriki vipi? Piga namba zetu hizo za simu kabla ya hiyo siku ya 9, siku ya Arafa, ili na wewe uweze kupata mwongozo wa namna ya kuweza kushiriki katika hiyo dua. Mwenyezi Mungu atuwafikishe sisi pamoja na nyinyi kuweza kuifikia hiyo siku, kumwomba toba na kumshtakia shida zetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.